Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashrafa. Karibuni tena katika vipindi vyetu vya nadharat haula baadhi alayat, mtazamo katika kuzitafsiri baadhi ya aya. Leo inshallah tuna aya ambayo watu wengi inawatatiza katika kufahamu kwake. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anapojizungumzia sana na kuwa anatumia dhamiri ya watu wengi. Allah anasema nahnu, sisi, inna, hakika yetu sisi. Anatumia dhamiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu ni mmoja, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatumia dhamiri ya wengi? Wanazuoni wanasema hii dhamiri inaitwa dhamiru al-azama, dhamiri ya kujitukuza, kwamba Allah anapotumia mfumo kama huu anakuwa anajitukuza. Dhamiru al-azama, dhamiri ya kujitukuza. Na kusema kwake hivyo na kutumia uslubu huo haina maana kwamba miungu wako wengi, hapana. Allah ni mmoja peke yake na hana mshirika, isipokuwa anatumia dhamiri ya al-azama. Lakini katika masala haya kuna latifatun daqiqa, kuna dokezo iliyokuwa ni zuri sana ambalo baadhi ya wanazuoni wanataja katika vitabu vyao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anapotaja neno inna au nahnu au anzalna fa'alna kwa kutumia dhamiri ya wengi, basi mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala mbele huleta neno Allah au neno Rabbu, huleta neno Allah au neno Rabbun. Allah subhanahu wa ta'ala anaposema inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha. Kaanza neno inna, hakika yetu sisi, lakini mbele kaja neno Allah, an i'budu llaha. Na Allah pia aliposema katika sura Ad-Dahri, inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, halafu mbele kule akasema ainan yashrabu biha ibadullahi, hakika yetu sisi tumeandaa kwa makafiri salasila, minyororo. Baadaye Allah akasema ainan yashrabu biha ibadullah, ni chemchemu ambao wanakunywa waja wa Allah, akataja neno Allah. Na Allah pia vile vile anaposema antum ashaddu khalqan amis sama banaha, amis sama banaha, hivi nyinyi mna nguvu zaidi kuliko mbingu zile ambazo Allah amezijenga, akitumia neno banaha, dhamiri ya wengi, tulizozijenga. Lakini mbele Allah akasema yule ambaye ataogopea makama rabbihi, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, makama rabbihi akataja neno rabbun. Na pia vile vile ukirudi katika Suratul Qadri, Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, katumia neno inna, halafu akasema wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, akataja neno rabbun baada ya kutaja dhamiri ya wengi mbele. Tukirudi katika Suratul Kauthar, Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa khairi nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, inna fasalli lirabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako, akataja neno rabbun. Sasa unaona kwamba kwa nini Allah anapotaja neno inna na nahnu mara nyingi mbele anataja neno Allah au anataja neno rabbu, anataja neno Allah au anataja neno rabbu. Hii ina maana ya kwamba yule Allah ambaye kajieleza kwa dhamiri ya wengi, sisi, hakika yetu sisi, sio kwamba au miungu ni mingi, Mungu ni mmoja tu. Sasa anapokuletea neno Allah au Rabbun, upate ufahamu kwamba huyu aliyoyasema haya ni mmoja, aliyoyasema haya ni mmoja. Lakini intabih, zingatia katika masala ya aqida, masala ya itikadi, masala ya aqida, Allah subhanahu wa ta'ala hatumii dhamiri ya wengi. Ndio maana katika Suratul Fatiha Allah anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hakika yako wewe peke yako tunakuabudu na wewe tunakutegemea. Hakusema iyyakum na'budu wa iyyakum nasta'in, akatumia dhamiri ya wengi, hakika yenu nyinyi tunakuabudu na nyinyi ndio tunakutegemeeni. La, kwa sababu ni masala maqama, lianna almaqama maqamu aqidatin wa tauhidin, kwa sababu sehemu ni sehemu ya aqida na kumpokesha Allah. Wa maana tauhid bimaana an nuwahhida Allah wa nufridahu bilubudiyati waluluhiyati warububiya, ni kumpokesha Allah peke yake.
Walahiz fi surati Taha, na zingatia tena katika surati Taha Allah anaposimulia kisa cha Nabii Musa alayhi salam, wa hal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuk. Hakusema inni nahnu arbabuk, hakusema inna nahnu arbabuka, sisi ni walezi wako, la, inni ana rabbuk, mimi ni mola wako. Fakhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Halafu akasema wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Hakusema wa nahnu ikhtarnaka, na sisi tumekuchagua wewe, la, akatumia dhamiri ya mtu mmoja, wa ana, hakika yangu mimi, ikhtartuka, nimekuchagua wewe, fastami' lima yuha. La ilaha illa ana, hakusema la ilaha illa nahnu. Amesema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Hakusema hakuna mola wapasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa sisi. Fa'budni, niabudu mimi. Hakusema fa'budna, tuabudu sisi. Halafu akasema wa aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Hakusema wa aqimis salata lidhikrina, simamisha swala kwa ajili ya kututaja sisi. Hapa Allah anataja dhamiri ya mufrad kwa sababu ni sehemu ya aqida na ni sehemu ya tauhidi. Walikai la yashukka alkafiru ala anna alilaha walikai la yashukka alkafiru bitaaddudi alaliha, na yule kafiri asijakatia shaka kwamba labda miungu wako wengi. Akisema la ilaha illa nahnu, makafiri asema kumbe miungu wako wengi, lakini la ilaha illa ana, ana dhamiru mutakallim yufidu ala alifradi, inamaanisha dhamiri ya mtu mmoja kwamba Mungu ni mmoja peke yake. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo Allah anapotumia inna au nahnu, basi hiyo ni dhamiri la adhama, na mara nyingi mbele ya aya hutumia neno, hutaja neno rabbun au Allah, na Allah hatumii dhamiri kama hizi katika sehemu ya aqida na tauhidi. Insha Allah nakutakieni utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea vya Riyadh TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.